Wasikilizaji wetu tunawakaribisha katika somo la leo. Katika somo la leo tutakuwa tunafupisha Chozi la Heri. Tuanze kwa kuangazia sura ya 10. Na utapata kwamba sura hii imesheheni uozo katika jamii, ama kuna kuoza kwa jamii na kuna utamaushi. Pana matumizi ya dawa za kulevya na kuna umaskini na kuna kutowajibika. Muhusika ambaye anatumika sana katika sura hii ni muhusika ambaye anaitwa Shamsi. Utapata kwamba yule muhusika ameimba wimbo katika sura hii, na ule wimbo unaonyesha kuna ukosefu wa kazi. Licha ya kwamba Shamsi na watu wengine wamesoma, wamekosa kazi. Na utapata kwamba kupitia ule wimbo wake anatuonyesha kwamba kuna mtu ama kuna muhusika ambaye alikuwa anaitwa Bwana Mabavu. Yule Bwana Mabavu alikuja akawanyang'anya shamba, na wakaishia kuwa wafanyikazi wake. Watu wa pale wakaishia kuwa wafanyikazi wake. Na utapata kwamba alikuwa anawalipa mishahara duni sana, mpaka ikawa kwamba babake Shamsi akafariki kwa sababu ya njaa, kwa sababu ile mshahara alikuwa anawapatia ni duni sana. Na katika ule wimbo pia tunaelezwa katika hospitali hamna dawa. Na utapata kwamba wale ambao ni raia ama wale ambao ni wananchi katika lile eneo ni maskini sana, isipokuwa watu wachache ambao Shamsi anasema wanaishi katika magorofa. Katika ile sura pia anatueleza kwamba kuna matukio ambayo yanaelekea kwamba kuna mtaa ambao Ridhaa anahamia kule na amejenga kituo cha afya, na kwamba Selume na Kaisari wanafanya kazi kule katika kituo cha afya chake kile ameanzisha. Na utapata kwamba kuna visa vingi ambavyo tunaelezwa kupitia kile kituo cha afya. Kuna wagonjwa ambao wanafika pale aina tofauti tofauti, wengine wamechomwa, wengine wamegombana katika mizozo ya ardhi na visa vinginevyo. Ni katika sura hii ambapo tunaelezwa pia mambo yake Pete. Pete alikuwa mtoto mdogo akaozwa kwa mzee Fungo akiwa mke wa nne, alafu baada ya kukaa kidogo akapewa talaka. Kila msichana alipopewa talaka alienda mjini. Kwenda kule mjini akapatana na jamaa ambaye anaitwa Nyangumi. Nyangumi akamuoa, lakini mwishowe akamsaliti. Sasa wakati ambapo alikuwa anamsaliti huyu msichana alikuwa na mimba, na ndio maana alikuwa anajaribu kuavya ile mimba na kujua, ndiposa akajipata katika kile kituo cha afya chake Ridhaa.